Wameanza kutoa mafunzo kuhusu uhifadhi wa mazingira na uchumi wa bahari kwa watoto kwenye zoezi lao la kila mwezi la kusafisha mji huo wa kitalii. Zoezi hilo linanuia kuwapa mafunzo kabambe watoto wajue umuhimu wa kuhifadhi mazingira na athari za kuharibu mazingira nyumbani na katika fuo za bahari. Kabla ya kusafisha, mwenyekiti wa shirika hilo la Malindi, Kate Mwikali, amesema tayari kaunti ya Kilifi imeharamisha utupaji taka ovyo ovyo na wakazi wataanza kuchukuliwa hatua kali za kisheria hivi karibuni watakapopatikana wakitupa taka kiholela.
Kilifi County is the only county using the cleanup model to educate sensitization. Hawataki kuharibu pesa za kufanya mambo ingine, kutafuta mahall, kutafuta walipe, sijui wanunue maji, wapeane ma allowance. Kilifi County, because imesema sisi ni binadamu, it's our moral obligation.
Kuna baadhi ya viumbe kama vile kasa tofauti tofauti ambao kuna wengine wanakula wavi ama jellyfish. So sometimes wanashindwa kutofautisha au jellyfish ama wavi na plastiki. So baadaye wakiona plastiki wanaona ni kama wavi ambao ni chakula chao, wakila baadaye wengi unapata ufa.
The waste that we dispose here can harm the fish, turtles, jellyfishes, and everything that belongs to the marine life.
Hatufanyi hivi kwa sababu tunataka tu. Tunapenda town yetu, tunapenda mazingira yetu. Hii beach, ocean ni yetu.
Tunapoenda majumbani kwetu tuelimishe wengine pia na tuwaambie kwamba tuko na hili zoezi kila.